Maana goalkeeper alikuwa ameshakwenda direction ya mpira, lakini kwa sababu umemgonga kifuani mchezaji ulibadilisha mwelekeo, kwa hivyo hakuwa na namna.
Hili goli la pili ambalo ameucheza mpira uliokufa.
Hili lawama zinakwenda kwa goalkeeper kwa sababu katika maamuzi ameamua, lakini maamuzi hayakuwa sahihi kwa wakati huo. Badala ya kukamata alipaswa kuonesha direction ya pembeni ya goli mpira huo uweze kwenda.
Ni Kipa wa NAMUNGO aliokoaje mpira naye? Maana ilikuwa ni rebound kama hiyo pia.
Kipa huyu unamuona amejaribu kufuata mpira. Kipa wa NAMUNGO baada ya kuokoa alibaki kwenye nyavu ametulia. Akaja akafunga. Lakini yeye alijaribu kuweka effort, MZIZE alikuwa na uwepesi zaidi na pia alienda akiwa na mission na namna gani anaenda kumalizia. Kwa hiyo utaona hata goli la pili ambalo Yanga wanafunga kwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu kwa sababu idadi hiyo uliyoiona wachezaji wa Yanga kwenye boksi haikuwa inatimia. Kwa hiyo kama Mayele aliukosa, ina maana tayari shambulizi lilikuwa limeisha. Lakini unaona Mayele kaukosa, amemkuta Faridi. Kwanza ni mpango ambao polisi waliingia nao. Unajua kudumu kwenye mpango huo kwa dakika zote 90 sio kazi rahisi. Kwa hiyo kulianza kuzaliwa uchovu, na uchovu ukishazaliwa umakini unapungua. Ndipo sehemu ambapo umakini ulishuka na Yanga wakaweza kutumia zile nafasi chache ambazo zilipatikana wakaweza kufunga magoli. Kwa hiyo ni muda ambao mara nyingi timu ambayo inaenda na mpango wa kuzuia huwa unawezekana wao kufungwa. Ni mara chache sana timu inaenda kwenye mpango wa kuzuia kufungwa dakika wakati mechi ndio imeanza. Wakati huo kila mchezaji ana nguvu, bado maelekezo anayafuata inavyotakiwa, lakini pia uwezo wa mwili kufanya vile upo na akili bado inafikiria kwa wepesi zaidi. Kadri muda unavyokwenda, carbohydrate ndio ambayo inatumika kwa wingi kwenye kuzalisha zile nishati. Kwa wakati carbohydrate inazalishwa na kutumika, ubongo pia wakati wa kufanya kazi unahitaji kiasi cha carbohydrate kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ikishuka na uwezo wa kutafsiri vitu kwa ubongo unashuka, kwa maana sasa matukio yatakuwa yanatafsiriwa yakiwa yameshachelewa. Kwa hiyo unaona kila wakati ambapo wanakuwa wamechelewa, Yanga wanakuwa wanatumia ile nafasi na kuweza kupata magoli. Unaona
Na takwimu zinatoa uelekezi wa hiko, kwa sababu nakumbuka kipindi cha kwanza Yanga
na utaona off target kwa Yanga kipindi cha pili ni moja. Kwa hiyo unaangalia Yanga walikuwa na mashuti 6 kipindi cha pili na moja limeenda nje, matatu yamekwenda ndani ya goli na moja limeokolewa. Kwa hiyo unaona kabisa kipindi cha pili ile concentration ya polisi ilishuka, japo kitu nachoweza kuwapongeza bado walistili, waliendelea na ule mpango kazi wao ambao pia ulipelekea bado kuonekane kuna ugumu wa Yanga kupata magoli, lakini ikiwa tayari mechi Yanga wameshaimaliza. Kwa hivyo kwa polisi hiki ambacho wamecheza kwa mechi ya Yanga wanaweza kuondoka nacho kwa ajili ya kwenda kukiboresha kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu huwezi kucheza na KMC ukadefend tena all out kama ulivyocheza na Yanga. Kwa hiyo namna gani sasa wanaweza kutoa kule na kwenda, na walionekana kwenye game possession wako vizuri, kama wanaweza kupossess na Yanga wakafika kwenye eneo la Yanga, lakini wanashindwa kumalizia. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo mwalimu anaweza kurekebisha. Inaonekana ni polisi ambayo inatoa matumaini, japo tuliona Prison ya namna hiyo, lakini tunaiona tofauti wanapokutana wao kwa wao. Mechi hizi uzuri wa walimu ni kwamba motivation inatoka nje. Yaani mwalimu hana kazi kubwa ya kummotivate mchezaji kucheza na Yanga. Shida sasa itakuja pale mnapocheza wote kwenye level moja, mwalimu ndo una kazi ya kummotivate mchezaji kwa ajili ya kuiendea mechi hiyo.
safi kabisa.